Tafadhali mashukuru ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Gadlisen Muro. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu bwana Muro. Huyu ndiyo yule mwalimu wa mathematics, lakini Muro huyu ndiyo mwalimu wa statistics za football. Muro huyu ndiyo yule bingwa kweli kweli wa historia kwenye mpira wa miguu. Basi ungana nasi ili tukujuze mazuri kweli kweli, hasa yanayotokea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kunani ziko taarifa ya kwamba CAF wameipeleka klabu ya Simba moja kwa moja kwenye mashindano ya vilabu vya dunia. Mnyama anapenya huko, lakini ufafanuzi huu wote tuko naye hapa Gadlisen Muro atakwenda kutuambia vilivyo mno, bila kusahau Simba sasa anakwenda kuingia kwenye nafasi ya 4 msimu ujao. Mambo haya yamekaaje? Na hii fainali inaweza kumvusha zaidi ama itaishia hapo hapo? Ikumbukwe msimu wa 2024-25 Simba alikuwa nafasi ya 7. Iko hivyo Muro eh? Kwa hiyo 25 26 kuelekea huko Simba anakwenda kuwa namba 4 Afrika.
Ya kuelekea msimu huu. Yeah.
Mambo ni mazito kweli kweli. Cha kufanya ni jambo moja tu, endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yanayopewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kwa nini uteseke ulale na beseni, sufuria kipindi hiki cha mvua, wakati Bati Quality tupo tena tupo kwa ajili yako. Shilingi 21,500 tu unajipatia bati nzuri na tunakupa warranty ya miaka 10. Bati zetu zinapatikana kuanzia geji 28 na geji 30. Fika kiwandani ujizoree bati nyingi kwa gharama nafuu mno. Gadlisen Muro, habari ya wakati huu, uko njema?
Naam, Cisco. Mimi niko vizuri. Ah, buheri wa afya. Naona mfalme amening'inia pale.
Huu ni ufalme huu.
Bwana, hii ni crown unajua.
Ufalme.
Ukiangalia timu nyingi za Hispania, La Liga, kwenye nembo yao wako hao, kwa sababu Hispania ni miongoni mwa mataifa ya kifalme.
Ndio. Okay.
Na unaona ile neno Real, watu wanaitamkaga real kama Kiingereza. Ile ni Real, kwa Kiingereza ni royal, yani ya kifalme.
Okay.
Kwa hiyo kitu Real hiyo mzee.
Na hii ina maana kubwa sana ukiona nimehost halafu nimevaa koti lenye yes, ina maana kubwa kweli kweli, kwa sababu hiyo story ni kubwa, halafu nataka kuliteka jukwaa.
Real the king. Ujambo lakini haina noma.
Niko vizuri. Gadlisen Muro, tupitishe kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Mengi yanazungumzwa, lakini tuanze namna ambavyo Simba msimu huu wamekusanya pointi zao na moja kwa moja wanakwenda kupanda kwenye lenki ile ya CAF, lakini tutamalizia kwa kuiangalia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kushiriki Club World Cup.
Yes. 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 Naam. Kuna uwezekano, japokuwa kwa msimu huu tayari zipo zinazokwenda mwezi wa 6, kwa maana ya Ahli, Esperance Sportive de Tunis, Wydad Athletic Club Casablanca na Mamelodi Sundowns.
Yes. Ndio. Ndio. Yeah.
Hawa ni kwa sababu kuelekea msimu huu walikuwa top 4.
Ndio.
Je, kuelekea msimu ujao kwenye sama majira ya kiangazi ya mwaka 2026 tunaweza tukamwona mnyama akipangwa na Barcelona,
Mnyama? Ndio. Mnyama atapenya? Bana, ikitokea hiyo, yeah.
Boca Junior.
Nchi itakuwa ya moto kweli kweli hii.
Mlima Kilimanjaro unaweza ukahamia Dar es Salaam, bahari ya Hindi ikaenda Kilimanjaro, haina noma.
Shughuli inaweza ikawa nzito.
So Cisco, umejaribu kuzungumza kwa kifupi kidogo kuhusiana na ule mchakato ambao mara nyingi unatumiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa ajili ya kutengeneza zile renki.
Ndio. Okay. Yes.
Renki Kiswahili chake kizuri tunaweza tukasema ni kama viwango, si ndio?
Ndio. Yes.
Ingekuwa shule tungesema matokeo kuanzia wa kwanza mpaka wangapi. Ingekuwa kwenye ligi tungesema msimamo ama table ama standing. Lakini unaposema renki maana yake ni ubora wa viwango.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumza ubora wa viwango Cisco, kwa mujibu wa CAF, Confederation of African Football, si ndio?
Yeah. Ndio.
Huu mchakato unaitwaga CAF 5 year. Mtu anaweza akajiuliza kwa nini sio years wakati umeshaweka namba 5?
Namba 5 ni miaka 5.
Ingekuwa moja ungesema year,
Yes, year. Lakini miwili kwenda juu maana years.
lakini tunatumia year kwa sababu kuna ka dash hapa, kwa maana ya 5 year, maana yake mchakato wa miaka 5, si ndio?
Okay. Ndio.
Ile S mtu anasema huyu teacher mbona Kiingereza yenyewe hajui? CAF 5 year, 2 year contract. Hata mkataba wa miaka miwili huo unaitwa 2 year contract na sio 2 years.
2 years.
Hakuna 3 years contract, 3 year contract. Hiyo tunaiweka siku nyingine tutakupa mjadala wake kwa nini, si ndio?
Sawa Muro. Ndio.
Sasa CAF 5 year ranking mara nyingi huwa tunasema lengo kubwa ni nini?
Okay.
Lengo kubwa la mchakato wa ubora wa vilabu kwa misimu mitano mitano ni moja tu, na hayako mawili wala matatu.
Ndio.
Huwa ni kuweza kudetermine ama kuweza kutambua mataifa yapi kwenye CAF ama FIFA kuna kitu kinaitwa Member Association. Tukisema Member Association Cisco, tunazungumza wanachama wa CAF ama kama ni FIFA ni FIFA.
Wa CAF. Ndio.
Miongoni mwa wanachama wa CAF ni pamoja na TFF, ni pamoja na KFF Kenya, ni pamoja na SAFA Afrika Kusini na kadhalika.
Yeah. Ndio.
Sasa hawa memba hawa wa CAF wataingiza timu ngapi both katika mashindano yote mawili ya Afrika, ikiwemo ligi ya mabingwa CAF Champions League ama kombe la shirikisho CAF Confederation Cup.
Yes. Ndio. Kombe la shirikisho.
Ndio lengo mama la CAF 5 year ranking.
Okay.
Ukiulizwa lengo la huu mchakato huwa ni nini, ni kutambua mashirikisho tofauti tofauti ambao ni wanachama wa CAF wataingiza timu ngapi katika CAF Champions League, ngapi katika kombe la shirikisho.
Ndio. Ndio.
Sasa tunafahamu Member Association namba 1 mpaka 12 ambao sisi Tanzania sofa hapa tulipo tunakamata nafasi ya 6, lakini kuelekea msimu ujao tutakuwa nakamata nafasi ya 5 kwa sababu tumeshamshusha Tunisia.
Ndio. Ndio.
Memba namba 1 mpaka 12 huwa wanapeleka timu 2 Champions League, timu 2 shirikisho.
Sawa.
Kama sisi ni namba 6 msimu huu, msimu ujao ni namba 5 kwa mujibu wa viwango tulivyopanda, tumemshusha Tunisia na hata Afrika Kusini ameshamshusha Algeria, amefishika nafasi ya 3 badala ya 4.
Ndio.
Maanake sisi tuko ndani ya timu 12 bora, ndio maana 2 jumlisha 2 tunapata 4, idadi ya timu ambazo tutapeleka msimu ujao.
4. Msimu ujao. Okay.
Sasa kama hili ndiyo lengo la CAF, tunasema siku zote ili ujue viwango vyako vimepanda kwa kiasi gani, tunaangalia klabu yako imeweza kufika katika hatua zipi katika mashindano haya yote mawili, katika Champions League pamoja na shirikisho.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa tukizigawa tu kwa haraka haraka, Cisco iko kama ifuatavyo. Kama hapa tutaweka ni Champions League, hapa tutaweka ni Confederation, tukaamua tuchore table moja rahisi hapa.
Yes. Sawa.
Bwana walimu wa mathematics ndio hapa ambapo Cisco huwa tuna enjoy.
Mnapenda sana kuchora chora.
Tunapenda kuchora chora. Alafu hapa tukaweka stage.
Yeah.
Stage tukimaanisha hatua gani klabu yako imefika.
Ndio.
Mara nyingi tutasema stage ya juu kuliko zote ni unatisha kabisa.
Finali.
Finali, si ndio?
Ndio.
Lakini finali Cisco imegawanyika katika makundi mawili.
Okay.
Ndani ya hiyo finali kuna bingwa, tumuite champion, si ndio?
Yes. Ndio.
Lakini kuna runners up, si ndio?
Ndio.
Manake aliyefungwa kwenye finali huyu anakuwa na roho yake, sawa?
Aliyefungwa kwenye fainali. Sawa.
Lakini kuna walioishia semi final, si ndio?
Yes.
Kuna walioishia kota, si ndio Cisco?
Ndio.
Kuna walioishia hatua ya makundi, lakini hatua ya makundi pia imegawanyika kwa mbili.
Group stage. Yes. Imegawanyika. Yeah.
Kuna aliyeishia nafasi ya 3, kuna aliyeishia nafasi ya 4.
Sawa.
Sawa bwana Cisco?
Ndio.
Kwa hapo utaona kuna vile tunaweka dotted kwa sababu imegawanyika kwa sehemu mbili. Sasa kwenye Champions League tunafahamu ukishakuwa bingwa unachukua alama 6, ukifungwa finali 5, ukiishia nusu finali ya Champions League ni 4, ukiishia kota ni ngapi?
Ndio. Nafasi na alama 5. 4 3 2 1.
Nafasi ya 3 group stage ni ngapi? Alafu nafasi ya 4 umeshanisoma.
Yes.
Baada ya hapo tutakwenda kwenye kombe la shirikisho. Hapa ndipo sasa mada yetu itakuwa.
Ndio. Yeah.
Maana bingwa wa kombe la shirikisho kwa msimu huu kama ni RS Berkane ama Simba anachukua zake 5.
Ndio. Ama Simba mnyama alama 5. Yes.
Anayepoteza finali ngapi?
Na 4.
Tutakumbusha Yanga alivuna hizi alivyocheza na USM Alger, sio?
Yes. Yeah.
Lakini semi finale ama semi final ukiishia na ngapi?
3.
Hapa tunapozungumza tatu hizi amezikusanya Club Sportif Constantine na amekusanya pia Stellenbosch FC.
Ndio.
Hao wameishia semi final, wamekula zao 3.
Stellenbosch ya Afrika Kusini. Ndio.
Lakini kota walioishia kota kina Al Masry, kina Usma, kina Aseki na Zamalek wamekula 2, sio?
2 ni 2 2 2. Yeah. Ndio.
Lakini group stage unakula ngapi?
Unakula yako 1 Ukimaliza nafasi ya tatu, nafasi ya nne ni nusu point.
Kwa walioishia nafasi ya tatu 0.5.
Yes.
Hesabu mwanangu ukukimbia. Kumbe nusu ndo 0.5.
Ndio.
Kwa hii ndiyo mgawanyo halisi au sio?
Okay. Sawa.
Wa namna ambavyo utakusanya pointi zako kulingana na hatua uliofikia, au sio?
Ndio. Ndio.
Sasa basi, kwa haraka Cisco tuangalie kwa nini tunasema Simba yuko nafasi ya 4, sio?
Yeah. Yeah.
Manake ili tujue misimu mitano iliyopita, tunasema 5 seasons ago, si ndio? Misimu mitano nyuma. Kwa maana tukiwa tunazungumza msimu ujao 25 26, misimu mitano nyuma unajua ikoje?
Ndio.
Tutaanza na huu unaoishia msimu huu. Huu ndo wa kwanza. Huu unaenda kumalizika.
24 25.
Wa pili itakuwa 23 20 ngapi?
23 24.
Wa tatu
Inakuwa 22 23.
Yanga alicheza fainali.
Yes.
Wa nne
Inakuwa ni 21 22.
Simba alicheza robo fainali na Orlando hapa.
Ndio.
Alafu
Inakuwa ni 20 kwa 21.
Simba alicheza robo fainali na Kaizer na aliongoza kundi likiwa na Ahli, Vita Club na El Merreikh ya Sudan.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo hii ndo misimu mitano nyuma ambayo tunaipigia mahesabu tukiwa tunaelekea msimu ujao wa 25 26.
25 26.
Sawa.
Sawa Muro. Tuko vizuri mno.
Tunaelewana vizuri? Kwa ili tuende sawa, lazima tuseme hivi, kuna kitu kinaitwa weighting factor.
Naam.
Kuna kitu kinaitwa nini?
Yes. Waiting factor.
Weighting factor ni nini? Hii ni kizidishio ambacho ndo kinaleta uzito wa hizo points.
Okay.
Weighting factor ikoje? Msimu wa kwanza kuelekea ile mitano nyuma, kizidishio chake huwa ni 5.
Ni 5. Wa pili ni 4.
Inayofuata, inayofuata.
Wa tatu ni 3, 2, wa mwisho 1.
Kama kuna wana mathematics wenzangu mliosoma PCM, EGM, PGM na kadhalika, kuna kitu kinaitwa factorial notation.
Ndio.
Alama yake ni kama alama ya mshangao.
Okay.
Unazidisha namba according to the decrease, kwa mujibu wa namna inavyopungua mpaka unafika moja, lakini zero hutakiwi kuigusa.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo tukianza haraka haraka, maanake Simba 2021 unakumbuka aliishia robo na alifungwa na Kaizer.
Ndio. Sawa.
Robo kwenye Champions League unaongelea ni alama 3.
Okay.
Lakini 3 mara moja utapata ngapi? Utapata 3. Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu kizidishio chake cha mwaka wa mwisho ni 1.
Ni 1, yes.
21 22 anaondolewa na Orlando kwa matuta. Si ndio?
Ndio.
Alikuwa shirikisho, alivuna 2.
Alivuna alama 2.
Mara mbili hii
2 mara 2 inakuwa 4.
tunaendelea kujumlisha.
Sawa.
22 23 ni msimu ambao aliishia kwenye hatua gani? Ya robo finali.
Yes.
Anaondolewa matuta na Wydad Casablanca. Kizidisho chake ni 3, lakini kwa sababu ilikuwa Champions League, 3 mara 3 unapata ngapi?
Ndio. 3 mara 3 9.
Au sio mzee wangu?
Yes.
23 24 aliishia robo, anaondolewa na Ahli kwenye robo finali.
Ndio. Sawa.
Kizidisho chake ni 4, robo ya Champions League ni 3.
Ni 4.
Mara 4 anapata 10 na ngapi?
12.
Umenisoma mzee wangu.
Yes.
Lakini msimu huu kwa sababu bado unaendelea, kizidisho chake ni 5 na Simba tayari yuko finali.
Sawa.
Sio?
Sawa.
Mara nyingi kwa sababu bado haujawa bingwa, kwa RS Berkane na kwa Simba wote wanawekewa 4.
Yes. Tunampa 4. Sababu si hawajacheza?
Bado finali haijachezwa, hamna bingwa.
Tunawapa 4.
Kwa 4 mara 5 utapata 20.
20.
Kwa hiyo unakuja kuweka hapa. Kwa hiyo tukijumlisha according to mamoja, 1, 6, 10 na kadhalika, utagundua hapa ni 7, 16, jumlisha hapa unapata ngapi?
7, yes.
18.
Hapo umeniacha.
18. Si ndio?
Ndio.
3 na 4 7, 16, 18.
Sawa.
Tunaenda na moja.
Ndio.
Lakini ile moja tukija kujumlisha moja hapa utapata 2, na hii 2 utapata, lakini unaweka hii alama.
Inakuwa 2 4 48.
Tukiweka hii alama Cisco, maana yake inaweza ikawa 48 ama na kuendelea, ikaendelea kuongezeka.
Ika yes, ama ikaendelea.
Hichi ndicho kinachowafanya sasa Simba wawe nyuma ya Ahli kama namba 1.
Yes. Ndio. Okay.
Mamelodi amepanda, amekwenda kumuondoa Esperance Sportive de Tunis ambaye ndo alikuwa nafasi ya 3.
The Tunis. Okay.
Kwa Esperance Sportive de Tunis EST.
Sasa hivi ni nafasi ya 3.
Sasa chini hapo ndo unamkuta wana Msimbazi wakiwa na alama zao 48, si ndio?
Yuko mnyama. Sawa.
Greater iko tu 48. Sawa.
Yes.
Lakini chini ya Msimbazi ndo unakuja kukutana na Berkane, si ndio?
Yes.
Sawa. Baada ya Berkane pale chini unakuja kukutana na nani? Unakutana na Pyramids ambao wamepanda kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Baadaye ndo unakuja kukutana na kina Zamalek, si ndio?
Ndio.
Unakuja kukutana na kina Usma, USM Alger na kadhalika na kadhalika kwa ajili ya kuokoa muda, si ndio?
USM Alger. Ndio. Na kupata vizuri.
Kwa hiyo hapa ndipo ambapo palikuwa pana kitendawili.
Ndio.
Je, ni hawa wachambuzi tu wa Data Sports ndio wanatudanganya? Ni Cisco tu kila siku kuipamba Simba ya nafasi ya nne? Hiyo ya nne ni imekuja tu kama kampeni? Kumbuka hii si sawa na ule mchakato wa IFFHS, International Federation of Football and History, Football History and Statistics, kwa maana shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu.
Yes. Yes. Yes.
Hili huwa linatoa takwimu zake kulingana na miezi 12 tu, huwa linadili na miezi 12 tu basi ndo wanatengeneza mchakato wao, wakati CAF wanadili na misimu mitano.
Okay. Misimu mitano.
You understand? Kwa hii ndo maana nimeweka not equal, hii alama ya sawasawa ukicross maana not equal, sio sawasawa na hiyo.
Yes. Okay.
Sio kama tumepatana vizuri.
Tunapatana vizuri sana.
Na tunazidi kusisitiza Cisco, ni kuelekea msimu wa 25-26 ndiyo Simba ataingia akiwa katika nafasi ya 4.
26. Nafasi ya 4. Sawa.
Lakini watu wameuliza, je, ikitokea Simba akachukua kabisa ubingwa, alama zinaongezeka ngapi? Probably kwa sababu kizidishio kinakuwa ni 5, mara nyingi kila hatua endelea kuongeza 5.
Ni 5. 5.
Kwa hiyo ukija kujumlisha hapa 5 zingine utapata 53.
5 mara 5.
53 bado utapata wako chini ya Esperance, bado wako chini ya Mamelodi, bado wako chini ya Ahly.
Okay. Yes.
Kwa hiyo bado nafasi ya 4 itabakia kuwa reasonable kwa Simba Sports.
Atakuwa nafasi yake ya 4. Na akipata hiyo hapo ndo patamu.
Yes. Sasa akiipata hiyo ndo tunarudi sasa kwenye eneo lako ambalo ulitamani sana kuligusa.
Ndio.
Unakumbuka vema tulipokuwa tunazungumza habari ya timu zinazokwenda kushiriki Club World Cup, tunasema FIFA, si ndio?
Sawa. Ndio.
Club World Cup, si ndio?
Club World Cup. Yes.
Hii inafanyika Marekani mwezi Juni, wakati tu ligi zimeisha, mashindano yameisha, vilabu vitaelekea Marekani.
Yes. Ndio.
Marekani wamejaribu kufanya hivyo kwa sababu msimu mwakani wanaandaa World Cup wakishirikiana na Mexico pamoja na Canada, sio? Kwa hiyo wanaanza kutia joto joto la kuelekea kombe la dunia kupitia michuano ya vilabu, kutuonyesha dunia wamejiandaa kikamilifu kiasi gani.
Okay, yeah.
Kwa hiyo wameamua kuhost michuano.
Okay. Sawa.
Sasa mara nyingi kuna mabara ambayo yanatoa timu kadhaa na hayalingani na mengine. Kwa mfano Ulaya wanatoa zaidi ya timu 5, wakati Afrika wamepewa nafasi 4 tu.
Ndio.
Sasa hizi nafasi 4 zilitazamwa kulingana na ubora wa vilabu na mabingwa wa misimu takriban 4 iliyopita.
Okay.
Na ikitokea misimu 4 iliyopita alikuwa bingwa ni mmoja, basi wanachukua na wengine wa misimu ya nyuma, lakini wapatikane wanne.
Ndio.
Ndio maana umeona Ahly amekwenda, Mamelodi amekwenda, Esperance Sportive de Tunis amekwenda, lakini nafasi ya 8, sorry, hapa nafasi ya 8 yako Wydad. Alafu ndio wanakuja nafasi ya 9 au kina Usma, si ndio?
Ya 9 USM Alger, okay.
Kwa Wydad ameshuka mno. Imagine kuelekea msimu huu Wydad alikuwa nafasi ya 3, Mamelodi wa 4. Leo hii Wydad yuko nafasi ya 8.
Ya 8.
Unakumbuka misimu hii miwili mfululizo hajashiriki mashindano yote ya Afrika kwa sababu ya ubora.
Yes. Ya.
Msimu uliopita alikuwa kundi moja na Simba, alikuwa na ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy, lakini utakumbuka aliishia hatua ya makundi, hakwenda popote, kwa hiyo alikusanya alama chache.
Ndio.
Kwa hiyo msimu huu wanakwenda hawa wanne kwa sababu tayari walisha simenti ubingwa kwa misimu kadhaa iliyopita.
Sawa. Ndio.
Ahly ni bingwa karibia misimu minne iliyopita consecutively.
Okay.
Lakini unavyozungumza sasa msimu wa 25-26, maanake kama Simba Sports ataweza kuendelea kuimaintain hii nafasi 4 za juu mpaka msimu unaisha, maanake FIFA watatuletea kriteria zao, vigezo vyao.
Yeah.
Je, wataendelea kutazama mabingwa wa CAF Champions League misimu minne iliyopita, ama kriteria itakuwa inatazama CAF 5 year ranking?
CAF ranking. Yes.
Kwa sababu kumbuka, ili uende kucheza hii michuano ya Club World Cup, unajua bingwa waga anachukuliwa wapi?
Yeah.
Anachukuliwa bingwa wa Champions League ya bara husika na sio bingwa wa kombe la shirikisho la bara husika.
Okay. Sawa.
Ndio maana Ulaya bingwa kama ni Madrid anakwenda, yule wa Europa akiwa Sevilla huwa haendi Club World Cup. Unakumbuka vizuri.
Na vizuri sana.
Copa Libertadores ndo UEFA ya Amerika ya Kusini.
Ndio.
Copa Libertadores. Asian Football, Asian Champions League, ile Champions League ya Asia, Bingwa wake ndo anakwenda kwenye Club World Cup.
Yes.
UEFA Champions League, hawasemi UEFA Europa League. Sijui.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi wanatazamwa zaidi kwenye Champions League, lakini kama kriteria zitabadilika, maanake inawezekana nafasi nne hizi za renki za Afrika zikawa bado zina nguvu, lakini bado kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakizingatia zaidi Champions League.
Ndio. Zina nguvu. Okay.
Maanake hapa ndipo tunapopiga vikumbo vilabu vyetu vipambane, hasa tunaheshimu sana kufika kwenye finali ya Champions League, ya Confederation, lakini Champions League kumebeba uzito mkubwa sana Cisco.
Yes. Okay.
Naam.
Na ikitokea labda kwenye hii fainali ya Simba na Berkane, Berkane akabeba ubingwa, nafasi ya Simba kuwa namba 4 bado itakuwepo na zile ndoto za kwenda kushiriki Club World Cup, ama Berkane atasogea mpaka kwenye nafasi ya 4?
Naam. Naam. Aha.
Ufafanuzi hapo kidogo Muro.
Asante, umeongea kitu kizuri sana. Ya, tunapozungumza hapa ukimwangalia Simba na Berkane wamepishana alama chache sana so far.
Yeah. Okay. Ndio.
Berkane ukimwangalia anasomeka ana greater or equal to 43. Sawa?
43 ndio.
Sio kama unaelewa vizuri. Of course anaonekana ni 42 mpaka hapa alipofikia.
Vizuri sana. Okay.
Maana yake ni kwamba ikitokea akachukua ubingwa utaongezea 5 itakuwa 47.
Ndio.
Maana yake anaweza kuwa bado yuko chini ya Simba pamoja na kuchukua ubingwa.
Okay. Ya Simba. Okay.
Kwa hiyo bado Simba pointi zake alizikusanya nyingi bora wapi? Ni kwenye mchakato wa Champions League.
Huku.
Huku ndo palimpa nafasi nyingi sana.
Ndio.
Wakati Berkane ni bingwa mara mbili, ambao katika hizo mara mbili kuna mwaka tayari ushaondolewa kwenye ramani. Ule msimu wa 18 19, sio 17 18 haupo.
Sawa. Ndio. Yeah.
Kwa pamoja na ule ubingwa waliochukua katika misimu mitano nyuma haipo. Kwa hiyo kuna pointi nyingi zimepungua sana kwake.
Okay.
Msimu uliopita alicheza fainali akafungwa na Zamalek, unakumbuka?
Ndio.
Ambao nusu fainali yao haikuchezwa. Yeye wao na Usma kwa sababu ya ule mgogoro wa kisiasa kati ya Algeria na Morocco.
Ndio. Okay.
Lakini bado utamuona Berkane points zake ziko chini kidogo kwa Simba Sports, hata kama atakuwa bingwa wa Champions League.
Atakuwa bingwa.
Japo mchakato huo unasema ikitokea mmelingana points labda wote 48 kwa 48 mmetai, huwa inaangaliwa timu iliyokusanya kwa hivi karibuni tofauti na iliyokusanya kwa muda mrefu.
Yes. Alama kwa hivi karibuni mrefu.
Kwa hichi ndio inakuwaga tie breaking criteria, wanaita TBC, tie breaking criteria, yani kigezo cha kutenganisha mkifungana.
Ndio. Bana. Mdogo wangu Florence ana kitu cha kujifunza na sio kufuga ndevu kama uchafu. Kuna vitu vya kujifunza Muro. Sasa mdogo wangu ana tabia ndevu, na nishaye kumwambia ukifuga ndevu kama una pesa sawa sawa na uchafu.
Hatari. Usiniambie. Watu wanafuga mbuzi wanakunywa supu.
Wewe unafuga ndevu ununue viwembe. Sasa hizo akili matope. Muro, mimi nikushukuru sana.
Asante Cisco.
Bana, Godlisten Muro huyo ametupa namna ambavyo Simba mnyama mkali huenda akaenda kutuwakilisha Watanzania kwenye kombe la dunia bwana la vilabu. Umeelewa vizuri eh? Sasa tuendelee kuiombea klabu hii ili iweze kuendelea kufanya vyema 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 zaidi, kwa sababu ikumbukwe Simba ikishinda Tanzania imeshinda. Mimi naitwa Nicholas John, niko na hapa Godlisten Muro. Tumezungumza mengi na mazuri ikiwa napewa nguvu kubwa mno na Java Air Solutions International Trade, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3 mpaka 4. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru Wailalika. Maasalam.